Yes, bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena hapa Bongo5 bana, tuna exclusive interview na tuko na mtoto wa mfalme. Tuko na kijana kutoka ufalmeni. Anaitwa K2GA, mchizi wa UK.
Wiki.
Ukonga, sio UK ya Uingereza. Sikuchanganya mambo. UK ya K2GA ni Ukonga. Yaani kachukua ile U na K ya kwanza, sio United Kingdom.
Ah, ah.
Ndugu yangu, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Karibu sana ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Bwana, hongera, leo kali sana.
Asante sana.
Pure Bongo Flava.
Ndo nyumbani.
Eh.
Kabisa.
Kwanza tukupongeze ndugu yangu kwa kuachia ngoma mpya. Kozi ni Bongo Flava nzuri kabisa iliyosheheni uandishi mzuri kabisa.
Kabisa.
Inaonyesha the way ulivyokuwa mahiri kwenye swala la uandishi. Lakini hii ni mwezi umepita karibia miezi 7 before ya kutoa ngoma yote. Ndio?
Yeah.
Baada ya kutoa Deep in Love, ndio? Kwanza tuambie muda kupita miezi 7 bila kutoa ngoma, kuna nini kilikuwa kinaendelea? Alafu kwanza tuanze kuzungumzia kwanza ngoma ya leo.
Leo ni wimbo ambao nimeuchagua mwenyewe nikaupendekeza ni katika orodha ya nyimbo zangu, nikaamua nianze na huu kwa sababu kwa kama unavyosema ni wimbo ambao ni Bongo Flava pure, na mimi napenda Bongo Flava na Bongo Flava pia ndio nyumbani.
Katika orodha ya nyimbo zako. Yeah. Yes.
Kwa hiyo napenda kuimba nyimbo za nyumbani sana kuliko nyimbo za design nyingine au za nchi nyingine ambazo nazozitumia.
Yep.
Kwa hiyo ndio wimbo ambao niliochagua nikasema huu uko sawa kuwapelekea ndugu zangu ambao wana kiu na mimi na wanapiga kelele sana kwa K, mbona hutoi nyimbo, shida nini, kuna tatizo gani?
Yep.
Kwa hiyo ndio maana nikaamua sasa muda huu siko sawa.
Okay.
Na kukaa kimya kwa muda mwingi ni kutokana na nilikuwa nafanya kazi nyuma, lakini kazi zangu naona kama haziko sawa.
Okay, ulikuwa unaona kuna sehemu zina miss.
Kuna sehemu zina miss. Kwa hiyo ni hali mojawapo ni kurudi nyuma na kutizama sehemu gani nakosea, sehemu gani ambapo kuko sawa, niparekebishe mradi kuwa nisipate hasara kama ya mwanzo.
Kujipanga. Yeah.
Sasa na ninachokipeleka ni kikubwa, ninachokipata ni kidogo.
Okay.
Kwa nataka ninachokipeleka ni kikubwa, nipate kikubwa zaidi.
Okay.
Ndio maana
Wewe mwenyewe uliona kuna shida.
ya mimi mwenyewe binafsi nimeona kuna shida.
Sehemu gani ambayo uliona shida?
Niliona sehemu shida ni labda ni sehemu ya uandishi wangu, sehemu ambayo ya ni production ya muziki ninaotumia labda kwa producer
Producers?
na niseme na ile hali ya utulivu ya uandishi, ya utoaji nyimbo, jinsi gani na mradi nitoe nyimbo, mradi kuna kitu gani nifanye mradi nyimbo iwe watu waweze kuisikiliza na watu waweze kuijua zaidi.
Yeah. Okay.
Yes.
Nikirudi nyuma before Deep in Love, kuna Rangi Rangi, moja ya ngoma bora kabisa na kubwa kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Yes.
Iko kwenye upande wa ngoma ambazo ni hit, hiyo haina ubishi. Ilikuwa na uandishi mzuri sana. Unaposema uliona kuna mapungufu, hata mashabiki wataanza kupata lakini mbona na ngoma nyingine kali tu nyingi.
Sasa hiyo unazoziona kali, maana nini rangi rangi ni kali kama mnavyosema. Lakini kwa nilichokipeleka ni kikubwa, nilichokipata
Yeah. Ah, okay, returning.
return yake ni ndogo, si unaelewa?
Uwekezaji ulikuwa mkubwa kidogo, lakini returning
Lakini hapo sasa kwenye return kwa nini? Ndio hiyo, ndio maana nimetulia muda huo.
ni okay.
Si unanifahamu?
Okay, kwenye upande wa returning mimi naamini kwenye upande wa biashara tunalenga kule kule.
Yes, biashara.
Sasa je, kwenye hii leo umejipangaje kuhusu kurudisha kile ambacho umekigharamika kwenye?
Nimejipanga na mimi wewe mwenyewe kwenye moyo wako kuna uvungu ndani. Unaona kwa okay, sasa hivi ndio kuna kitu unakitafuta.
Yeah. Yeah, sure.
Yes, na hicho kitu.
Mimi nimesikiliza hiyo ngoma yako mara kadhaa kikweli, nimeona utofauti mkubwa sana.
Yeah.
Sio wimbo wa unajua kuna msanii anaimba wimbo kwa sababu ni msanii, hana namna, lakini kuna msanii kutoa wimbo katulia na anajua nini anatafuta. Hongera kwenye hilo mzee wangu.
Shukrani sana.
Yule dada kwenye ile sauti nani?
Ni dada mmoja hivi anaitwa umefanya surprise kweli.
Ah, ndugu yangu kweli.
Na vitu vingi. Yaani hapa akili yangu ipo kwenye promotion hiyo.
Ah, kwa hiyo tumkumbuke mtu leo tuongeza sauti kwenye ngoma.
Namkumbuka, subiri.
K2GA. Kwani anatoka wapi?
Haki ya Mungu.
Sio msanii au?
Msanii mkubwa na anafanya vizuri na naamini atafanya vitu vizuri.
Hapa kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Bongo Flava humo humo, yes.
Na umemsahau?
Okay, unanijua ndugu yangu yake.
Yaani siku mbili kaka.
Haki ya Mungu.
Eh?
Mbona shughuli hiyo?
Kwani jina umeandika wapi?
Hakuna.
Umemsave kwenye WhatsApp au nini? Au alikutumia? Okay. Wewe ulikutana naye wapi msanii? Ilikuwaje?
Nilikutana naye ni haki ya Mungu, jina lake nalijua, afu nahisi juzi tu niko naye studio pia na tunaitana majina.
Mtake radhi.
Haki, naomba unisamehe ndugu yangu.
Mtake radhi mapema.
Naomba unisamehe sana.
Sasa nani? Ni nani sasa?
Ngoja kuna interview hii baadaye nitamtaja. Simeelewa, kuna vitu ambavyo vipo kichwani sasa hivi na najaribu kuvitafuta.
Vijana wa mfalme bwana.
Na vitu vingi sana. Kwa Kwa hivyo naomba unisamehe, lakini nitakutaja hapa mbele. Yes.
Ilo umemlipa au ilikuwaje kwa kufanya kazi?
Lazima isingeweza kufanya vizuri hii kazi. Lazima brace iwepo. Mimi mwenyewe mpaka nyimbo inatoka namwambia nyimbo itatoka siku fulani.
Okay.
Yes.
Okay, K2GA, tuje sasa kwenye tumeelewa story ya leo. Kwanza hujanipa story ya leo. Kwa nini ni leo?
Leo haikuwa labda kwenye mipangilio. Mimi huwaga katika record kwangu sitokage nyumbani nasema leo naenda kuimba kitu fulani.
Okay.
Natoka tu nasema leo nina vibe nataka niende studio. Kwa producer tu atanipangia huko huko.
Okay, anyway. Moko yule?
Hapana, yule ni Mafiri.
Mafilis.
Yes, atanipangia ndo huko huko.
Okay.
Kwa hiyo Mafiri angeweka mafili yake mule au mengine akaja.
Kwa yes, hongera sana mzee wangu.
Yes. Asante sana bro.
Moja ya wasanii wanaotajwa kustruggle kwenye lebo ya Kings Music, moja wapo ni K2GA.
Hiyo pia naweza kukwambia ni kweli na asante kwa kunisifia.
Yes. Una struggle nimesifia?
Kustruggle yaani kustruggle ni maana yake nini Kiswahili?
Kwani yani nimeelewa, yani mimi sijasema kustruggle, yani kwamba unapambana. Struggle ni maana yake ni kwamba unapambana sana kazi zionekane. Hey.
Sasa hapo sijaelewa. Mimi nimeelewa, neno lako nimechukua Kiingereza, nimeleta kwenye Kiswahili na nakwambia asante sana.
Sijakusifia.
Ah, hujanisifia?
Eh.
Unanikandamiza.
Nimekandamiza.
Hapana, si struggle kama hivyo unavyosema, lakini ni mipangilio tu mimi mwenyewe binafsi. Kama mwanzo nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu changu kionekane ni kizuri.
Okay.
Ikiwa kibaya kinanionyesha mpaka mimi mwenyewe.
Okay.
Inawezekana binafsi unaweza kuona kuna kitu unakifeel wewe, yani unasema hiki ni kizuri, alafu kumbe kwa mwenzio ni kibaya.
Yes. Well.
Si unaelewa vizuri? Sasa wewe unafikiria wewe ni kitu ni kizuri kwako, alafu unampelekea mwenzio anakuambia ni kibaya, wewe unajisikia hicho kitu ambacho kinaniumiza sana.
Yeah, vibaya kweli. Okay.
Kwa hiyo nikifanya kitu najua ni kizuri alafu kinakuwa kibaya, right? Nafeli wapi?
Yeah.
Sehemu gani mbaya? Bidi nikufuate hata kwa pembeni, hata ukiniambia mbele za watu nitakubali, lakini baadaye nitakufuata pale kuna tatizo gani?
Okay. Okay.
Ili utaniambia ile tatizo nilifanyaje?
Vipi?
Nilirekebisha.
Okay.
Kwa ndio maana yani kwa matatizo sasa hivi labda atakayokuja sasa hivi mengine nitayapokea.
Okay.
Na mengine hata juzi niliposti posti zangu pia niliyapokea pia.
Uliyopokea pia.
Najaribu pia kuyafanyia kazi.
Okay.
Yeah.
K2GA, kuna mawili, msanii mziki kumlipa in terms of business, msanii mziki kukulipa. Yaani uwekezaji wako unaoweka kwenye mziki, returning unaiona, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alafu kuna msanii kumlipa kufahamika, kama wewe umefahamika, ila swala la kulipwa in terms of business ni siri, si ndio?
Yes. Yes.
Mimi nataka kufahamu kwa vyote. Hii ya kufahamika, I think unafahamika kwa sababu kivuli cha Alikiba na Kings Music ni kikubwa sana, kimekufanya utambulike zaidi.
Yes.
Tuje kwenye upande wa muziki. Muziki unakulipa kweli?
Muziki kwa sasa hivi kama nilivyosema mwanzo, kwa sasa hivi nasema muziki bado hujaanza kunilipa. Ila kwa hilo neno la kwanza kufahamika, nishafahamika.
Ushafahamika.
Nafanyaje ili muziki kunilipa?
Yes.
Ndio kukaa muda wote huo kujitafakari. Nafanyaje ili nifanyaje ili mradi kwa muziki uniingizie pesa? Ndio nimekuja kwa staili hiyo sasa hivi. Ndio maana kwa nitaimba vile ambavyo watu wanavyovihitaji na wanavyovitaka. Sehemu yoyote ambayo nitakuwa nimekosea, nimeweka pia wazi mashabiki zangu waniambie, hata kuna collab yoyote wakiwa wanahitaji, okay, tunataka kuona na mtu fulani, itakuwa kitu kizuri, mimi nitawafuata wao wanachokitaka.
Okay, twende kwenye collab hapo.
Yes.
Wewe ni miongoni mwa wasanii waliopo kwenye lebo ya Kings Music. Hivyo na miaka mingapi pale?
Miaka 7 au 8 hivi naenda.
7 au 8.
Yes.
Ina maana baada ya Alikiba na Abdu Kiba, kwa sababu walikuwa ni Case, ilikuwa ni Kiba Square, yes, ndo wewe ni msanii wa tatu wa Kings Music.
Kiba Square, yeah. Yeah.
Ndio maana yake.
Yes. Yeah.
Miongoni mwa wasanii ambao hawana collab na Alikiba. Unaposema mashabiki wakwambie ufanye collab na nani, utakuwa na wapo ukakasi sana, kwa sababu Alikiba amewapa watu hit kubwa sana ambao wako nje ya Kings Music.
Kabisa. Yeah.
Alikiba ni mtu ambaye anafaa kabisa kukupa hit ambaye labda itakufanya uingie kwenye biashara ya muziki rasmi. Hatuoni miaka 8, 7 mpaka 8 ni mirefu sana na mingi sana.
Kweli.
Hatujai kuona collab yote ya wewe na bosi wako. Tatizo liko wapi wewe na bosi wako kutokufanya collab?
Hakuna tatizo. Yaani kuna tatizo hilo natoa kabisa, kuna tatizo. Ila ninachokiona kwenye hatua zangu ninazozipiga, sitaki sana kubebwa kwenye hatua zangu. Ingawa hata kama niwe naburuzika, lakini natamani kufika safari yangu iwe najua kweli nilipoburuzika ni pale, si unaelewa?
Yeah.
Lakini kutokana na kubebwa hapa, kuwekwa hivi, unaweza usijue hatua gani, hatua ngapi umepiga mpaka umefikia hapa.
Yes.
Si umenifahamu? Na ndio maana najipanga kwa staili hiyo. Niko radhi mimi binafsi nikapambane nje kwa sasa hivi, nipo radhi nipambane nje afu nirudi ndani.
Yeah.
Okay.
Si unaelewa? Yaani nipambane nje afu ndo nirudi ndani.
Kwa maana hiyo collab na Alikiba wewe ndo unakataa.
Mimi kwa maana hiyo collab mimi na Alikiba sikatai.
Sorry.
Ila naipa gap hii collab na Alikiba ili mradi nifanye vitu vyangu kwanza, ili kuwa kuna mazingira, yani kuna vitu ambavyo naamini kwa collab nitakayoipiga na Alikiba nisifike pale, nifike kule. Sio nifahamu? Ili hiki kipande cha hapa nijaribu kukimaliza mwenyewe.
Unakimalizaje na umesema kuna vitu vinapungua?
Ndo nakuja sasa. Wewe umeiona ngoma, hujaisikiliza nyimbo leo.
Nimeisikiliza vizuri.
Sasa tulia.
Sasa siwezi kutulia, lazima nipate kwanza nipe.
Sasa nina vitu vingi vya kutosha kwa miezi hiyo 8 niliyokaa. Yaani hapa kwa staili yote, yani kama vile unavyomuona, yani ukija kwa staili yote, ukija kwenye mchiriku, ukija kwenye zuku, ukija kwenye singeli, ukija kwenye mduara, si nyimbo gani nyingine ambayo ya kwetu kwetu, taarabu na hata blues ukinipa sawa.
Vitu gani? Taarabu, singeli.
Najiamini kwa hilo kwenye kwa upande huo, yani sina mashaka kabisa. Kwa hiyo nimejiandaa vile ambavyo wanavyotaka wao. Hata kesho ukiniambia toa singeli K, mimi natoa.
Okay.
Yaani wanapotaka wao mashabiki waje, mimi nawapokea.
Okay.
Ndio maana nimewaruhusu pia chochote.
Kwa maana ngoma ni nyingi sana umerekodi.
Na ngoma nyingi za design tofauti. Mimi naweza kufanya sasa hivi, naweza kufanya muziki wowote ninaotaka.
Okay.
Sasa hivi bwana K, bwana hizi ngoma zako hii kuimba imba kulialia tutaki. Unatakaje?
Okay.
Nataka udunde dunde, nitawadundisha.
Okay, kuna story moja ambayo mimi niliipata kwa mtu fulani hivi wa karibu sana. Sio mtu wako wa karibu na wala sio mtu wangu wa karibu, bali ni mdau kwenye muziki ambaye nahisi yuko karibu sana na nyie. K2GA ni mmoja ya wasanii ambao ni wavivu na wabishi sana.
Mimi sio mvivu, ila ni mbishi.
Mbishi. Ubishi wako ndo umesababisha hapa ulipo.
Sidhani, lakini ubishi wangu mimi upo kwenye mafanikio zaidi. Yaani kwa sawa sawa hapa leo Ali unaambiwa bwana kuna kitu inabidi ufanye, afu hicho kitu ukikitizama kwa haraka haraka unaona sio cha kweli. Huwezi kubisha.
Kama nini?
Yaani mfano tu, unaambiwa sasa wewe sasa bwana hapa utoke hapa Bongo5.
Kama nini uliambiwa ufanye?
Kuna kimedia fulani kinakuhitaji, afu hicho kimedia kwamba kidogo dogo tu wewe utakubali.
Unaniuliza swali, nataka nijibu.
Nakuuliza swali.
Itategemea na terms.
Itategemea sasa wewe mwenyewe ukitizama tu, ukitizama unaweza unapotea.
Ano, lazima unaenda sehemu kwa malengo. Mimi nakubaliana na wewe.
Sasa malengo hayo sasa, mimi nina malengo yangu pia. Kwa hiyo ukitaka kunitoa kwenye malengo yangu na kuona wewe uko sawa.
Swala la uvivu.
Mimi sio mvivu mzee.
Kwa sababu watu wana ushahidi, una miezi karibia mingapi utoe ngoma, na moja ya wasanii wenye nyimbo chache, miongoni mwa wasanii wenye nyimbo chache ambazo tunaziona zipo kwenye public na kila mtu anajua ni K2GA.
Usiseme kwa mtu. Hii fungu limeandikwaje?
Albums 48.
Ina nyimbo ngapi? 48. Hizi ndo album. 48.
Hizo yani album ziko 48.
Yaani album nyimbo zina 40, nyimbo zipo 48.
Ah, okay.
Subiri. Jaribu kuonyesha kitu ambacho kama nikionekana mvivu sawa.
Ano, watu wanaeleza kwa sababu si wanaona kazi.
Ndio mimi nakwambia sasa, na mimi sina kuonyesha tu hapa ili ujue. Hii Gomoto, kuna nyimbo huu hizi zote hizi ni nyimbo.
Okay.
60 na ngapi?
66.
Uvivu unatokea wapi kwangu? Unavyotaka mashabiki sasa hivi, mimi nakuja nao.
Ah, mashabiki wanaeleza kile wanaongea kwa kile
Wanaongea sasa, mimi sishai nimeanza kutoa sasa hivi ngoma zinakuja. Wanavyotaka. Kwanza kuna wasanii naweza niwaambie kabisa, nitawaibia mashabiki wao wengi sana kwa huu mwaka mpaka ukiisha.
Okay. Issue ya juzi niliona wakati una juzi.
Umeridhika kwanza na ile swali ulioniuliza hapa?
No, mimi nimeridhika kwa sababu umesema kazi zipo na umenionyesha.
Na umezionyesha hapa. Okay, sawa.
Umenionyesha.
Twende swali lingine.
Sawa. Juzi ulikuwa una tease article nyingi sana kwenye Instagram yako.
Yeah.
Mara hivi nimemvumilia, sio nitaongea yote na mengi ya kusema, ukatagi baadhi ya media na nini na nini na nini.
Na mengi ya kusema. Yes.
Watu wakahusisha na K2GA kuondoka Kings Music, wakasema labda kuna sehemu hapajakaa sawa, K2GA anabaniwa na Alikiba, unaelewa? Ni msanii anayebaniwa sana pale, anataka kuondoka na nini na nini na nini. Watu wakazungumza, uliona hayo maneno yote?
Yes, na nimeona na nimefanya vile kusudi. Na ni ule mstari, ule uandishi, ule maneno niliweka pale chini ni maneno yangu kwenye huu wimbo wa leo.
Nimechukua yale maneno nimeweka pale nisikie watu wana kitu gani kwenye moyo wa K2GA wanataka kukizungumza.
Okay.
Kuna nini wanataka kukiona kwa K2GA, na kweli nimeona.
Okay.
Na nimefurahi pia manunguniko yao, maono yao. Simenifahamu. Na nilitaka vile iwe. Na hivyo kuwa sawa, nimeyapokea pia na nitayafanyia kazi.
Okay. Na kwa mengi ya kusema ilikuwa ni yale ya kwenye wimbo.
Mengi ya kusema ni kwenye wimbo, ila nilivyoweka yale maneno pale, nimewapa watu wengine pia wazungumze maneno yao kupitia kabla sijasema ya kwangu.
Okay. Ah, okay. Kwa ilikuwa ni attention ya wimbo.
Yes. Ni attention tu ya wimbo, lakini kuna watu pia kumbe kuna mashabiki zangu wana viduku vyao walielezea.
Okay. Walieleza nini nini uliona kwa mashabiki?
Niliona vitu vingi sana, bwana toa ngoma. Wengine walihisi kabla naweza nikatoka Kings, wewe unatoka Kings? Bwana usitoke bwana. Kuna mmoja alinicheka kabisa, wewe ukitoka utoka, lakini sauti yetu tuachie.
Acha sauti ya Alikiba. Mimi nimeiona hiyo. Sasa
Nilipocheka kama hapa nilipocheka hivi, nilisoma afu nikasema pembeni nikaanza kucheka. Yeah.
acha sauti ya Alikiba.
Acha sauti ya Alikiba.
Kwani wewe unatumia sauti ya Alikiba?
Situmii sauti ya Alikiba ila kwa kutusikiliza, ukitusikiliza vizuri utajua kuna kitu kiko tofauti.
Yaani vinaendana.
Lakini yani haviendani. Mimi naweza nikasema ni Alikiba yule wa zamani, tofauti na Alikiba wa sasa hivi.
Okay.
Yes.
Okay, umenieleza kwamba mziki bado hujaanza kukulipa vizuri na umejipanga ili mziki ukulipe vizuri.
Yeah.
Unawezaje kuendesha maisha yako kama mziki haukulipi?
Yeah.
Na labda kama kuna fungu linatoka kwenye lebo, wao wanatoa wapi hela kama K2GA mziki wake hujaanza kulipa?
Mimi na biashara zangu nyingine tofauti na hivyo. Ndio maana sijatoa muziki, lakini unaona kama nanenepa hivi. Au nione ndugu yangu.
Ah, mimi nakuona yule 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 bwana.
Sasa nanenepa. Kuna vitu vingine vipo nje. Kwa hiyo najaribu kuvifanya. Kwa hiyo nilikuwa na switch kwenye biashara na akili yangu naituliza vizuri, naenda kufanya kazi. Biashara na kufanya kazi hivyo. Hivi karibuni pia naweza nikafungua biashara yangu. Si na nitakuita uje kuwepo mmoja wapo.
Okay. Haina shida.
Yeah.
Kwa hiyo tuna uhakika baada ya muda mziki utaanza kulipa.
Muziki sio baada ya muda. Kuanzia leo hii muziki utaanza kunilipa inshallah.
Okay.
Yes.
Moja issue ipo ni wanasema kwamba Alikiba hatoi nguvu sana, hatii nguvu sana kwa wasanii wake. Mfano wewe huna collab naye na hata ukiangalia ule pushing ya muziki wenu kwa Alikiba sio kiivo, unaelewa? Hata posti sawa, imeisha, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu alishawahi kusema Kings Music sio lebo. Maana yake ni kwamba hata uwekezaji wake labda anahofia naweza nikawekeza alafu vijana wakakimbia tena. Kwa hiyo ina maana wasanii hamna mkataba.
Yeah, kama mwanzo.
Alishawahi kuweka hiyo wazi.
Kama mwanzo.
Yes, kama akina Chidi na Kile. Sasa kama hamna mikataba, ufanyaji kazi ukoje?
Yeah.
Anatoa kiushikaji kama mdogo wangu?
Mikataba ipo bwana. Asi hamna mtu anazungumza hivi vitu. Mikataba ipo na ni hiyo zamani alizungumza hivyo vitu.
Alisema yeye pale ni chuo cha muziki, sio lebo.
Kwa hiyo unataka kukariri mambo ya zamani.
No, sasa si hajawahi kutoa
Basi sawa, nakwambia mikataba ipo na watu tupo pale kwa ajili ya mikataba na tunafanya kazi. Mimi binafsi ukaa kimya kwa hapa kati, niliomba mimi mwenyewe. Management, naona kuna vitu haviko sawa kwa upande wangu. Sinifahamu. Unataka kufanyaje?
Okay.
Ombeni muda wa studio, nipate muda wa studio, nipate muda wa kufanya kazi, nipate kutulia, nipate kufanya kazi zangu kwa utulivu.
Okay.
Muda ukifika nitakuja tena mimi mwenyewe. Jamani, sasa hivi ndugu zangu niko sawa, au njoeni msikilize nyimbo zangu. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo ratiba baada ya mwezi nawaita viongozi, naambia njoeni msikilize ngoma za wiki za mwezi huu nilizozifanya.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja wanazisikiliza, wanasema hii hapa kali, hii hapa kali, hii hapa kali, hii badilisha hiki, hii badilisha hiki.
Okay.
Kwa hiyo unabadilisha tena, naingia tena studio narekebisha. Kwa hiyo ndio nakwambia niko vizuri, niko kama hapa, nipo kama komando fulani hivi.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, K2GA, tuna story. Yaani kama mikataba ipo, story za wasanii wengi ambao wapo kwenye lebo, hakuna msanii ambaye yuko kwenye lebo akaridhika na masharti ya lebo.
Yeah.
100% kabisa. Kuna sehemu lazima wabanobane. Si ndio? Inawezekana labda kwa ajili ya kunyoshwa au kwa ajili ya labda lebo kunufaika, kwa sababu unakuta 60% inaenda kwenye lebo, msanii anapata 40.
Yeah.
Kwako kwenu nyie ikoje?
Kwangu mimi hapa, labda sijui kwa wengine. Kwangu mimi ni mimi pale ni nyumbani.
Yeah.
Sheria nimeanza kuisoma niko mdogo sana kwa pale. Mpaka sasa hivi nilivyokuwa kwa miaka hiyo ambayo nimekaa. Kwa sheria zote nazijua. Kwa kutoka kwenye sheria au mimi kwa sheria hii naona si hainifai, nitaenda nitawaambia hii hapa hii haiko sawa.
Okay.
Na watarekebisha kama iko sawa.
Sure.
Yes. Wanarekebisha. Bwana hii haiko sawa.
Okay.
Hii mnaonaje? Mbona kama
Nini ambacho wewe uliomba urekebishe?
niliomba kwenye upande wa promotion tu. Yes.
Kwamba walikuwa wameandika promotion unafanyaje?
Ani sasa hapo utaka nikuongea mkataba wangu, acha mambo yako bwana.
Ah, no, this.
Ipi?
Hata kama unataka kujua vitu vitu basi ndio nataka kujua kila kitu.
Okay. Asilimia, okay, sawa.
Ah!
Asilimia ngapi huwa unakatwa na lebo? Kwa sababu hiyo sio issue ya siri hiyo.
Hiyo hapana, hiyo nayo sio nitaweka pia siri. Mpaka kwenye asilimia ndio kuniongezea asilimia. Hiyo nayo sio, hiyo nayo ni issue. Ni kuna asilimia niseme ni sio kubwa sana unaokata. Kwangu mimi niko nayo sawa kabisa. Alafu na enjoy nayo ile mbaya. Ndio maana nafanya vitu vyangu kwa uhuru na ninaweza kuwafuata nikawaambia jamani hapa kuko sawa na wakarekebisha.
Okay.
Huku K sasa hivi kwenye upande huu bwana huku unatukosea. Kwa hiyo bwana nataka nifanyaje? Fanya hivi, fanya hivi ndio kutakuwa kuko sawa. Yaani ni mkataba fulani hivi ambao kama unavyoona ni kwa kifamilia yani huko bwana unakwenda sio rudi huko. Nyumbani unatakiwa rudi saa 6. Urudi saa 7 unaweka kikao bwana kesho usirudi. Ah basi haina shida nisamehe. Yaani mambo yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Hakuna adhabu pale.
Adhabu zipo kama ukiwa umeingia.
Ushawahi kupewa adhabu gani bwana?
Mimi sijai kupewa adhabu. Mimi niko sawa sana. Mimi sijai kupewa adhabu.
Okay, K2GA.
Yeah.
Issue ambayo nilikuwa nataka kuuliza. Alikiba ana collab na wasanii wengine kama nilivyosema, na ana collab na wasanii wa nje ya lebo.
Yeah.
Haujawahi kukuumiza labda kuna msanii mfano kama Tommy ana collab karibia 3 au 4 na Alikiba, nyingi tu unaweza kufanya kazi na Ali na zimetoka.
Yeah.
Haijawahi kukuumiza namna labda kuona msanii fulani labda anapewa nafasi sana na bosi, sisi mbona hatupewi collab na nini?
Hiyo inakuwa haijai kuniumiza, ila napataga sana challenge kwa watu wangu wa karibu kama familia yangu binafsi huko. Unaweza kunipigia, bosi wako vipi, mbona hivi? Lakini mbona hakupi collab?
Mbona hakupi collab?
Lakini kuna mipangilio ya binafsi ya kwangu. Kwa hiyo nikijaribu kuwaelezea wanakuja kunielewa. Okay, sawa. Lakini kama mnachelewa, naambia huko kuchelewa kwangu naamini kuna kitu mbele kinakuja. Na siku zote mtu wetu mwenye subira kuna heri mbele yake. Kwa hiyo naamini kwenye subira yangu kuna siku moja hata wewe utakuja kuniambia kumbe kile kitu ulikuwa unasubiria muda wote ndio hiki.
Okay.
Sio, umenifahamu? Kwa hivyo naamini kuna siku itatokea. Na hiyo collab naamini itakuwa kubwa sana sababu kila mtu anakuwa anaitamani.
Okay. Jana nilikusikiliza wakati unataja collab unazozitaka. Umemtaja Harmonize, ukamtaja Zuchu, ukamtaja Mbosso.
Yeah. Boss.
Katika hizo collab unazotaka hatujasikia jina la bosi wako Alikiba. Yaani kwamba una wish.
Yes. Hasa kitu ambacho kipo bado hujakifahamu hapo. Mimi Alikiba niko naye muda wote. Yaani hata sasa hivi nikisema sasa hivi nataka nikaimbe naye. Namfuata. Baba, leo twende tukaimbe. Na ananyanyuka, ananisikiliza, tunaenda kufanya wimbo.
Okay.
Sio, umenifahamu?
Yeah, nimefahamu.
Mimi mwenyewe kumfuata. Lakini sasa hivi Harmonize mimi nampatia wapi?
Kwa nini usimpate msanii mwenzie?
Yule msanii mwenzangu, lakini anaweza akawa na ratiba. Ratiba zake sasa hivi kama sasa hivi hapa mimi wewe ulipoanza kunitafuta, wewe okay, wewe bibi tunatafuta na bibi. Uko na ratiba pia. Nikamwambia ndugu yangu, 1 2 3 tutaonana, lakini tukaonana. Lakini ukopo ule muda ambao ulikuwa unataka wewe ukuweza kunipata. Lakini mimi muda ninaotaka kumpata Alikiba, najua sehemu zake zote anazoenda
Na unampata.
na ninampata.
Okay. So, what?
Wale nilioomba kwa bwana, natamani kufanya collab, hata mashabiki zangu huko kwenye comment zangu pia wanasema bwana K, tunatamani kufanya collab mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani.
Okay.
Kwa jana nilizungumza, watu wanasema kumbe hichi kitu ulikuwa nacho, kumbe vile comment zao wanazozituma pale chini mimi nazisoma moja baada ya moja, niliwaambia nitazifanyia kazi.
Okay. Mipango ya kufanya nao collab imefika hapo.
Mipango kufanya nao collab. Sasa jana ndo nime request. Si umenifahamu? Kama Bolt si nini wa mitandao mingine ndio ngoma inajikongoja kongoja huko. Inakuja.
Inakuja.
Kesho unaweza kushangaa nipo studio.
Niliona baadhi ya comment baada ya Zuchu kumpa Angela gari.
Yeah.
Watu wakasema Tommy kwa sababu niliona unaimba nyimbo yake. Ilikuwa nyimbo gani?
Pokea.
Hivi
Pokea zawadi chorus ikuwa yeah, ya upendo wangu.
hiyo ni verse ya Zuchu kweli? Ah, okay.
Ah, wewe hujui kuimba bwana.
Wewe nyimbo gani unaijua? Ah, okay. Wewe nyimbo gani unaijua ya Zuchu? Achana na hiyo hiyo ya nani? Ya The Voice.
Nyimbo na nyimbo nyingi ya nani?
Hiyo si The Voice ile.
Sio Divoice bwana, ya Zuchu. Zuchu kamshirikisha mwanangu mmoja hivi wa Komoro kule.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo umekadirisha verse ya Zuchu fresh. Verse ya Zuchu umekadirisha.
Unataka kufanyaje yani?
Ah, nimekuuliza swali.
Una gita?
Ah, nimeuliza swali, umekadirisha verse ya Zuchu vizuri.
Mimi nyimbo ya Zuchu nazisikiliza na wasanii wengine wote nazisikiliza.
Sasa swali langu linakuja nayo kwamba K2GA, kama unalia sana kwa Zuchu, Angela juzi kapewa gari au unaona unataka gari?
Gari nimeziona ndugu zangu.
Uliona hizo comment? Hayo, au unataka gari kwa Zuchu?
Mimi sitaki gari wale. Gari ninalo cha kwanza. Gari ninalo. Mimi sitaki gari.
Kwa Zuchu.
Mimi sitaki gari kwa Zuchu, wala sitaki kichote labda kwa Harmonize.
Watu wanaweza kusema labda umempenda yule.
Sio nakwambia. Acha mambo yako bwana.
Si mtoto wa kiume bwana. Wewe si mtoto wa kiume.
Ndio kunong'oneza basi. Hivyo sitaki hicho kitu, lakini nilitamani tu kufanya naye collab, na maana kwa
Unajua nikwambie kwa nini nimeuliza? Mashabiki tu wanahoji.
ndio nakwambia, nishakwambia acha basi hivyo vitu,
Kwa sababu unaanza kuchokonoa sana ndugu yangu.
naendelea mimi vitu vyangu vingine hapa.
Kwa sababu ombi lako kwa Zuchu ilikuwa tofauti kabisa na wasanii wengine.
Yes, ombi langu mimi nimeimba wimbo wake, sijaomba chochote.
Mpaka umeimba wimbo wake.
Mimi nimeomba neno langu lililotoka mdomoni mwangu, nimemwambia kuwa natamani kufanya naye collab. Sio yeye tu, natamani kufanya naye collab na Mbosso, Harmonize na mwingine nani labda wataje.
Na Harmonize.
Maki hapo sitaji
Taja hao. Taja hao watatu.
nitaja hao watatu na wengine wapo nitaja hao watatu, wakina Mario, wakina Jay Melody, hao watu wanafanya vizuri, ni vijana ambao wanafanya vizuri na wapo vizuri sana.
Lakini ulitaja hao watatu Okay. Okay.
Natamani pia kufanya nao kazi, mradi kuna kitu kikutane hapo kati
Yes, yes. Unahisi nini ambacho ukikutana na Zuchu kitafanyika?
itafanyika kitu kikubwa sana.
Kwa sababu gani nauliza wewe K2GA?
Sababu
Upande wa WCB na Kings Music kwa miaka mingi sana ni sehemu mbili ambazo zimekuwa zikikinzana upinzani.
Yes.
Sasa watu wakaamini huenda K2GA, kwa sababu wasanii walio mention jana wote wamepitia WCB. Mention Harmonize, Mbosso, Zuchu.
Yeah.
Watatu. Huja mention msanii yoyote, huo Mario umemtaja hapa na Jay Melody. Ngoja ni
Harmonize nimtaja jana.
ndio, kwani Harmonize ndio nasema ulimtaja jana?
Wote kwa sababu wote walitokea huko.
Watu kule, kwa watu wanaamini kwamba unatafutia kiki kupitia upande ule kwa sababu ni watu ambao wana utofauti na lebo yako au mabosi wao, sio nyie, mabosi wao, yani mabosi wenu Alikiba na Diamond, kuna sehemu wanakinzana, upinzani wa kibiashara.
Sawa. Aha, mimi wako tofauti. Okay.
Sasa umewataja wasanii wa kule ili upate attention, upate kama kiki fulani.
Mimi sitaki.
Hoja iwaza kwenye upendo?
Nimewaza kutokana na watu pia mawazo yao. Nilizungumza pale mwanzo. Inawezekana kuwa akili yako ipo sehemu nyingine, lakini jinsi hilo neno unalolifikisha afu mtu akalitafsiri vingine.
Vingine.
Mimi niliwaza nilichomaanisha pale nicho kama nilichokitoa moyoni mwangu. Naitamani kufanya collab na Zuchu. Natamani kufanya kazi na Mbosso. Natamani kufanya kazi na Harmonize. Naamini ni wasanii wazuri kwa sehemu ambayo level waliofika na upambanaji wao ni wanapambana sana. Sio nifahamu. Natamani kufanya nao kazi na uwezo wao wa kazi ni mzuri. Nikijitizama mimi uwezo wangu binafsi, nikimtizama Zuchu, nikimtizama Mbosso, nikimtizama Harmonize, kuna kitu tukikiunganisha itatoka kitu kizuri pia na Watanzania watapenda huo muungano. Kwa hiyo nilitamani kitu kama hicho kitokee. Sipo kwenye kiki. Mimi sio mtu wa kiki. Nilifikisha tu ujumbe wangu huo, kama wapo wananisikiza hata sasa hivi hapa nasema hivi, sipo kwenye kiki, nipo kwa ajili ya biashara, ya kazi yetu, ya muziki wetu. Sisi ni Watanzania, tupendane kama Mama Samia anavyofanya kusema.
Okay, unahisi kwa upinzani wa kibiashara kati ya WCB na Kings Music, ombi lako litakubaliwa?
Litakubaliwa. Naamini litakubaliwa. Kwa sababu huo upinzani nahisi ndio huo utepe nitaukata mimi.
Okay. Kwa nini umewamention labda wale hujamtaja mtu labda kama Diamond, yeye ambaye ukawatengeneza wale vijana?
Diamond ndio maana hapo hapo sasa. Nikipiga kwa Diamond nitakuwa naipiga msamba.
Msamba. Yaani unamaanisha?
Nitakuwa nimepiga tu kwa Diamond wa kwanza nataka niwe nani ndio na afu baadaye na ile naweza nikadili naye. Mwache kwanza kama mkubwa, sipo sasa hivi hapa nginja nginja nginja. Mwache na nginja nginja yake atulie.
Unajua unaweza kuicheza nginja?
Anacheza wewe, unaona anacheza. Nginja nginja.
Yeah.
Anacheza vizuri. Nginja nginja yote unaondoka nayo. Mwache kambua bwana, endelea na nginja nginja yake, tunamsupport sisi hapa, tuko pamoja naye.
Yeah.
Tukikaa huko nyumbani tunachezaga pia sisi nginja nginja fresh tu.
Hiyo sio unafanyaga challenge?
Haina noma. Challenge nitaweka basi, uamini kwa naiweza.
Yeah. Ya nginja nginja?
Ya nginja nginja.
Eh.
Wewe acha. Yaani kama nitakuzidi hata kwa kucheza, tukua makini. Yeah. Hivyo kwa hao ndio nahisi ndio nitafanya nao kazi kama ikitokea maombi yangu yakikubalika, upande wao management na upande wangu pia management itakaa itaongea vizuri, tutafanya kazi na mimi.
Okay. Okay. Sawa. Na labda wote ndio unasubiria majibu baada ya kutoa ile ombi kwenye media ndio kwa mara ya kwanza au process ilishaanza nyuma za?
Process zishaanza mpaka sasa hivi.
Naamini kwa ni request tu hizo zikikaa sawa mtaona. Na naamini itafanyika tu. Kwa sababu kwa hakuna shida yoyote.
Okay, wewe hivi wewe na Zuchu nani kaanza muziki muda?
Sijajua alipoanzia, mimi nimeanza muda. Sijajua yeye story yake ameanzia wapi.
Wewe umeanza muda?
Unajua kuna watu wengine wanakuambia tangia mtoto.
Lakini unakubaliana na mimi Zuchu kapiga hatua kubwa sana.
Zuchu kapiga hatua kubwa sana. Hiyo sipingi. Napinga. Unafikiri napinga?
Unahisi ni nini ambacho kimempa Zuchu apige hatua kubwa sana?
Nahisi kama hicho kitu anachokifanya labda juhudi zake, kazi zake na sehemu alipo pia inamfanya awe hivyo.
Unahisi hiyo sehemu alipo ni kubwa zaidi?
Sehemu alipo ni kubwa. Ukizungumzia lebo saizi lazima usitaje lebo kadhaa.
Yaani nazungumzia sehemu alipo yeye na wewe ulipo.
Sehemu nilipo mimi na yeye alipo ni sehemu zote kubwa. Ushanifahamu?
Sasa yeye, wewe umeanza muziki muda kuliko yeye.
Mimi nimeanza muziki muda kuliko yeye, lakini mimi nina nyimbo chache kushinda yeye.
Ndio nimeuliza swali.
Ndio maana nimekwambiaje, sehemu alikopo yeye iko sawa kutokana na utendaji wake wa kazi.
Unahisi wewe ungekuwa kule ungekuwa mkubwa?
Sijui.
Kwa nini?
Sababu sijui, sijawahi kuwepo huko.
Ndio nimeuliza swali ulivyoangalia hatua zake.
Siwezi kuhisi kwa sababu mimi kwa swala la maneno la kuhisi huwaga siwezi kuhisi.
Nimeuliza tu yani kwamba unahisi wewe kwa mfano ungekuwa kwenye hiyo level yake labda na nini, wewe ungekuwa tofauti au ungekuwa hivi hivi?
Na kwenye lebo yake
Labda ungefanya uwe kule. Unahisi ungekuwa tofauti hivi hivi au ungekuwa juu kidogo au usingekuwa hivyo ungekuwa chini?
nahisi ningekuwa chini au ningekuwa juu, sababu kuna wengine pia pale nao wako chini.
Kama
Sitaki kutaja jina. Na pia kuna wengine kwetu sisi huko hapo juu. Si unaelewa?
Okay.
Hapo kuna vitu ambavyo vinapishana, vinaweka sawa.
Mimi nimeuliza kuhusu wewe.
Kuhusu mimi nasema naweza ningekuwa juu pale.
Kwa hiyo unaamini sehemu ulipo wewe haijakupeleka juu zaidi?
Mimi sehemu nilipo inanipeleka juu kuanzia sasa hivi hapa ninapozungumza. Mwanzo interview unasahau kitu ninachokwambia.
Hili ni swali lingine kabisa.
Hilo swali lingine, lakini nakurudisha nyuma ili bado unielewe nini ninachomaanisha sasa hivi. Kwa mwanzo nilivyokuwa niliona kuna vitu vya viko sawa kwa upande wangu.
Kwa hiyo vitu kutokuwa sawa manake haupewi support na lebo.
Sio lebo, mimi mwenyewe sasa. Ndio maana nikamwambia lebo, tulieni, niacheni kwanza. Si unaelewa? Kuna vitu vyangu mimi nahisi haviko sawa. Kuna upande wa uandishi, kuna upande wa kila kitu, niviweke sawa binafsi.
Okay,
Afu nirudi sasa. Ndio nimerudi sasa na hii.
Okay. Wakati Chidi na Kilo wanaondoka Kings Music, waliingiza mambo ya familia kwamba familia zao ziliwashauri kwa sababu wanaona hawapigi hatua.
Yeah. Yeah.
Wewe uko pale kuliko wao, wao waliondoka, wewe uko.
Yeah. Yeah.
Na wewe unakubali na mimi kwamba muziki bado hujaanza kukulipa, ila unajitahidi ukulipe.
Yes. Yeah.
Ishe kutokea pressure kutoka nje ya lebo, kutoka labda nyumbani, ndugu, familia, wakakwambia mtoto wetu vipi? Mbona wenzio wanaondoka alafu wewe uko pale na wenzio hamna chochote unachopata?
Yeah. Ishawahi kutokea, lakini kitu ambacho kipo niliwajibu kama vile ambavyo walivyoniuliza. Kwa vipi, kuna shida gani? Nikamwambia shida inaweza ikawa nyinyi hamuijui au mimi, afu mimi ndo naijua zaidi. Kwa hiyo shida inawezekana ikawepo pale, na hizo vitu nishavisikia sana. Ninachowaambia kama mwanzo tulifuata kuongea, ninachowaambia kuna vitu ambavyo viko sawa mimi au management. Kwa hiyo inabidi mimi mwenyewe nijijue wapi nakosea, wapi napatia, sehemu gani nateleza, sehemu gani nilidondoka, hivyo ili hata kesho nitapopita tena nisiweze kudondoka pale.
Okay.
Ndio maana nikaanza mwezi wa 12.
Yaani sasa hivi ni kama umeanza upya maana yake.
Sasa hivi kama sijaanza upya sababu watu wananijua, ila nilichokifanya ni kuboresha kile kitu ambacho ninachokifanya.
Yeah. Okay.
Yaani nimekipiga mara tatu au sio mara nne yake ya kitu ninachokifanya.
Okay. Hivi kuna ushawahi kufanya show zozote kubwa kubwa labda za kwako umeandaa?
Mimi sijawahi, na siku nitakayoiandaa show yangu inshallah inaweza ikawa mwezi wa 12, sijawahi kufanya.
Hujawahi kufanya show?
Ila siku nitakayoiandaa
Kwa nini? Tuache tu kwa siku.
kwa sababu nahisi kama wapo na tena mwanzo kwenye swali langu pia na kujibu ile show la show pia nakwambia kitu ambacho kipo, kwa sababu nahisi sijafanya vizuri sana kwenye muziki.
Nijibu hili la show. Mimi narudi kwenye swali langu. Unapozungumza kutokufanya vizuri kimziki, kuna sehemu lebo na kuangusha?
Lipi?
Yaani wewe hujanijibu swali langu vizuri.
Kuna sehemu mimi lebo hainiangushi, mimi mwenyewe ndo najiangusha
Wewe unajiangusha kwenye uandishi.
kwenye uandishi wangu na nini na choice gani natakiwa niwapelekee mashabiki wangu, nini wanahitaji.
Unahisi haukuwa tayari kufanya muziki?
Hilo swali lingine ni hilo.
Ndio, kwa sababu kama maandishi ulikuwa bado hujaboreka, maana yake ulikuwa bado hujawa matured kufanya muziki.
Hapana, niko hivyo ninavyohitaji, niko hivyo ninavyohitaji, lakini sasa Sikuweza kulijua soko linataka kitu gani.
Okay. Uko na bosi pale ambaye ni mtaalamu.
Niko na bosi ambaye ni mtaalamu na pia bosi huyo pia ni msanii.
Kwa hiyo una maana kwamba kuna namna kweli bosi anawekeza kwake zaidi kuliko kwenu.
Sijamaanisha hivyo.
Si bosi msanii na wewe.
Bosi msanii inawezekana yeye ana choice zake, alafu bosi anachokiimba sio na mimi niimbe kama anachoimba yeye.
Mimi sijamaanisha kuimba muziki kufanana.
Ndio mimi ninakwambia sasa, bosi ana mashabiki zake, ana watu wake ambao wanamshabikia yeye, ana mziki wake special, na akiimba unajua huyu ni Ali.
Okay. Okay.
Si umenifahamu? Mimi nina uwezo wa kuimba mziki wake. Si unifahamu? Sina tatizo, nina uwezo wa kuimba mziki wake. Lakini je, ule mziki ninaoimba yeye na mashabiki wake ambao inaweza kuwa ni watu wazima wanampenda yeye. Mimi kijana naweza kuwa wananipenda, lakini kwa mapenzi ya Alikiba na mimi naweza kuwa tofauti. Mimi inabidi nitafute ukoo wangu sasa.
Watu wako kwa maana.
Watu wangu. Sasa watu wangu kumbe una vitu vyao unavitaka. Mimi nawapelekea, sina wapeleka sehemu nyingine.
Hiyo research ulifanya kupitia nyimbo kutoka majamaa.
Kupitia nyimbo zangu zote nimezitizama ya kwanza paka sasa hivi ninapofikia, na paka kwenye hizi collab za nini? Collab zetu hizi, nyimbo zetu za Kings hizi.
Za Kings Music.
Kuna kitu ninachokifanya kwenye collab tofauti kabisa.
Okay.
Sasa najiuliza kwa nini ngoma zangu sifanyi hivi? Nimekuja kugundua kuna kitu kumbe kipo ni kidogo tu, nimejaribu ni kuna vibata ni fulani ukibonyeza tu yente. Nishavijua. Tulia.
Unanituliza.
Tulia.
Awaambie mashabiki watulie.
Watu nishawaambia mara nyingi, hata jana pia nimezungumza.
Hivi Alikiba shehe kukataza kutofanya jambo fulani, labda kutoa ngoma, hii iache.
Kashakubali, kashafanya sana.
Kwamba usitoe ngoma hii.
Hii jana hii usitoe. Afu naambia hapana, itatoa.
Na mkapishana na ukatoa.
Tukapishana tukatoa, baadaye akasema ngoma kali.
Kwani hivi lebo inakunani utoe ngoma ngapi?
Kwa mwaka hapana, unatoa ngoma zozote unazotaka.
Unazotaka wewe.
Unazotaka ukitaka kutoa.
Mwaka jana ulitoa ngoma mbili au moja?
Mwaka jana nilitoa ngoma 2.
Mwaka huu mmoja mpaka sasa hivi.
Mwaka huu 1. Mwaka huu nitatoa 5.
Mpaka sasa. Tano mwezi wa ngapi huu?
Mwaka huu nitatoa 5 mpaka mwaka unaisha.
Tano. Huu ni mwezi wa 8, wa 9 leo.
Wa 8 nimetoa kwa wa 8 nimetoa mwishoni jana. Wa 9 nitatoa. Wa 10 nitatoa. 11 nitatoa na 12 nitatoa.
Kila mwezi. Kila mwezi.
Kila mwezi, na wa kwanza pia nitatoa. Hichi ninachokwambia nawaambia mpaka mashabiki wangu. Nitatoa ngoma kama Bongo5 nitoa 5.
5.
Nitatoa ngoma 5 mwaka huu mpaka namaliza, na sitoboa.
Okay.
Na staili zote unazotaka ninawapa.
Okay.
Singeli nitakuja nayo, Dumange nitakuja nayo, blues nitakuja nayo, taarabu ndo kidogo sitoimba.
Okay.
Lakini
Mimi na swali moja K2GA.
yeah.
Sasa hivi at least tumeona muziki wetu unajaribu kupaa kidogo kwenda nje. Wewe ukiwa kama msanii, unahisi tatizo liko sehemu gani muziki wetu kuendelea kupata shida hivi kupenya nje? Tumeona kidogo kwenye Komasava Diamond ambao tumetaja ngeja ngeja hapa, at least yani tumeona migusagusa sehemu. Asilimia kubwa bado wasanii hamjafungua milango nje. Mimi nataka kujua ukiwa kama msanii.
Mimi nilichokiona kwa tuweke tu misingi ya kwetu ya Bongo Flava. Bongo Flava ni muziki ambao mkubwa sana, bado hatujaukazania. Sisi tunaiga muziki ya watu, na ndio maana hata kuna ukiiga wenzetu wao tunawaiga washapiga hatua sana.
Okay.
Kwa hata ukifika unakuta kuna wenzetu tayari washafika kule, alafu ukiiga hii haiwezi kupanda kule juu, unajua lazima ifike hapa. Kwa maana hatuwezi kutoboa.
Unahisi Komasava imeenda kwa sababu ni ya mapiano?
Komasava imeenda kwa sababu vitu alivyoviimba. Ameruka ngoma tofauti tofauti, yani lugha tofauti tofauti, tamaduni tofauti tofauti, ndio maana hicho watu wamekipenda.
Tamaduni tuseme. Okay, lakini pia imechanganywa pia na mapiano. Unahisi ingekuwa Bongo Flava ingeenda hivi?
Naamini ingeenda. Yaani ile Komasava angeimbia kibongo Flava, afu kwa ile ile anavyoimbia ingeenda. Naamini.
Okay.
Yes, kwa sababu alichofanya pale nikafanya ni usanii mkubwa.
Okay.
Brother alifanya usanii mkubwa sana. Kuchukua tu salamu za nchi tofauti tofauti kuweka, ambayo wewe usipoijua salamu yako ya hapa, nchi nyingine itajua salamu yake, hii ni salamu yangu. Mtu mwingine itajua. Kwa hiyo maana akishajua salamu yake atataka kujua neno la nyuma lina maana gani.
Okay.
Atajua kumbe salamu ya nchi fulani. Kwa hiyo alichokifanya ni ubunifu mkubwa sana na pongezi sana kwake.
Okay.
Kafanya kitu kizuri.
Sawa, umemtaja Harmonize, tunamalizia malizia. Hujamuelezea kidogo Harmonize. Nini kinakuvutia kwa Harmonize?
Harmonize kwanza ni say brother ni mpambanaji sana na ana uandishi mzuri na anajua nini anachokifanya.
Issue kujua nini unachokifanya. Ukijua nini unachokifanya, unafanya chochote kile. Kwa hiyo naye ni mmoja wapo ambaye natamani kufanya naye. Maana kwa kuna vitu nikiweza mimi ni mdadisi sana. Nikikaa na mtu natamani kujua nini, kwa nini imekuwa hivi hivi. Maana kuna kitu kwake pia naweza nikikutana naye nitaiba.
Kama nini utaiba?
Vingi sana.
Taja tu viwili.
Vitu vingi sana.
Kitu Yesu taja viwili.
Vitu ambavyo nitaiba ni ile yani jinsi gani ameweza ku maintain pia mpaka imekuwa hivyo, na ni kitu gani anachokifanya labda kwa nini yani yupo. Unajua kuna wasanii wengine tayari washakuwa wapo tena, yeye bado yupo, yani ana maintain vipi? Kwa katika kuzungumza hapo atazungumza vitu ambavyo vingine ataweza kuniambia na vingine hawezi kuniambia.
Nini sikwambia?
Kwa hiyo vitu atakavyoniambia, mimi nitaondoka navyo.
Wewe wimbo gani wa Harmonize unaofahamu na unajua kwa Bless?
Nyimbo zake nyingi kiukweli.
Unaweza kumbless na ngoma gani?
Kompress vipi hapa? Yaani kompress vipi hapa?
Nyimbo gani ya Harmonize unaijua?
Nyimbo zake nyingi.
Ipi unaipenda?
Ile ayo ya Arimba na nani? Na bwana mkubwa ayo ayo ayo.
Eh? Nyimbo gani?
Ayo Aiyola.
Ah, kaimba na bwana mkubwa gani?
Sasa hujui nyimbo ya bwana mkubwa gani?
Eh.
Kaimba na Diamond. Au paka nikwambia ni paka nitaje jina wewe. Wala kaimba na Diamond.
Aiyola.
Eh.
Aiyola kama na Diamond.
Eh.
Ah, wewe umfuatilia Harmonize bwana.
Amini hivyo.
Aiyola, wewe unajua Aiyola. Aiyola kaimba na Ibra.
Eh, Ibra. Hapana. Kaimba na Ibra?
Basi fanya kaimba na nani? Fanya kaimba na Ray Vanny.
Na?
Na Rayvanny.
Ah, huyu anazingua. Anachanganya akili. Mbona anataka nifanye faili langu liende yani kwa
Yaani kwa nini namuuliza? Kwa nini namwambia hivi? Ina maana wewe hata hiyo Aiyola hujui hata kaimba na nani.
Najua.
Kaimba na nani?
Unajua unanichanganya bwana hapa sasa, ukiniuliza mwana kaimba na nani? Unanichanganya.
Ah, wewe umeniambia mimi sijasema kama.
Kaimba.
Wewe umesema kaimba na bwana mkubwa, nimeuliza bwana mkubwa gani? Hebu taja nyimbo nyingine bwana. Hiyo acha nayo. Taja nyimbo nyingine unajua Harmonize.
Basi achane na hiyo mada. Na ukubali sana brother.
Ya Aiyola hajaimba na msanii wote basi.
Sasa nitaka ni albamu yake yote nianze kuitaja.
Basi Aiyola hajaimba na msanii wote, mimi sinakwambia peke yake.
Aimba peke yake. Hiyo nyimbo aliimba na Diamond ilikuwa nyimbo gani?
Bado. Kwa Ngwaru bado.
Ah, bado. Bado. Bado sawa, nimechanganya kweli mafaili. Nimechanganya mafaili.
Amuombe radhi bwana.
Naomba radhi, brother nisamehe. Interview nyingi nipo nimeomba radhi. Nisamehe kaka.
Umekosea mara ngapi kwenye kipindi leo?
Leo nimekosea mara ngapi? Mara nyingi na kitu changu hakiko sawa.
Yaani unataka kuniambia mpaka eh?
Kikweli. Kuna vitu haviko sawa kweli kwenye akili. Vitu vingi. Hivi nafikiri unajua kuna muda na kipindi ambapo nikifanya show nasahau nyimbo yangu.
Kweli?
Yeah.
Kwa unataka kuniambia msanii ule imba naye kwenye leo bado hujamkumbuka? Hem, piga simu bwana, piga.
Hebu acha.
Hebu ulizia nani kaimba naye tumpe credit hapa?
Credit mimi nitampa na nitamtaja.
Sasa si ndio tunataka tumpe credit kwenye kipindi?
Sasa ndio ukimwona hivyo unaona hivyo unazidi kunivuruga.
Sasa tuulizie hapo.
Najua umemuulizia nani?
Mimi niulizie. Mimi niulizie.
Usiulizie, mimi nitamuulizia mwenyewe. Kwa nini umuulizie wewe?
Sasa si ndio maana mimi nataka tumpe credit.
Basi tutampa, usijali. Usimtoe kwenye reli sasa. Sawa.
Okay, K2GA, nimesikiliza leo kidogo.
Yes.
Hebu wape kionjo kidogo mashabiki su leo.
Sawa. Na mengi ya kusema leo hii ni yaseme tu, na vingi vya moyoni, acha tu leo nivitoe tu, kama sifa ukubwa na lako pendo naridhika, umezidi wako urembo, una ngozi ya utoto, uzuri na wako mwendo, ulivyo wa moto, hata unaga skendo.
Hey. Aha.
Ai wewe baby leo acha nikupe cheo, nina maua yako leo, we wangu kipepeo baby leo.
Hii historia kweli eh?
Acha ni
Story ya kweli. Story ya kweli. Historia ya kweli K2GA.
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Hivi mbona unajua kumtambulisha mpenzi wako?
Mpenzi wangu, mbona kwako mbona hujamweka? Wewe kwako mimi simjui kwako.
Nishamweka kila mtu anajua.
Simjui mimi.
Humjui? Sasa wewe ndio humjui.
Sasa tupiane DM baadaye. Bwana mpenzi wangu hapa, mimi nikuonyesha wako.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana K2GA, alikuwa na K2GA leo tumepiga story nyingi sana. Vitu vingi mimi naamini kabisa umevifahamu kuhusu K2GA, ulikuwa huvijui. Na labda vitu vingine vilikuwa naogopa kakasi baada ya kuanza kuposti vitu vingi sana kuhusu mara watu wanataka kuondoka, mara anataka kuimbia Kings Music, mashabiki wakaanza kumpiga biti kwa sababu naye anatumia sauti ya Alikiba na nini. Mambo ni mengi ndugu yangu. Mimi nashukuru sana kwa time yako my brother.
Sawa. Bwana shukrani sana bro.
Nashukuru sana ndugu yangu na hongera kwa ngoma nzuri, ila naomba ile jina la msanii utanisaidia kwenye message.
Imeisha hiyo. Haina noma.